Kuanza na Baka Day, tukimuongelea moja kwa moja specifically Baka amekuwa na mchezo mzuri sana sana sana, bora sana, ametumsaidia sana Kibabage kumzuia Percy Tau sana, lakini pia amefanya blocking nzuri nzuri, ametoa pasi nyingi za lakini tukirudi kwa Yanga, Baka Day kama mechi siku nzima tumekuwa na siku bora sana kwa siku ya leo, japokuwa tumepata matokeo ambayo kwa kweli hayakuwa rafiki sana kwa upande wetu. Tulitamani sana tupate matokeo ya goli ya ushindi, japokuwa ushindi wowote, ushindi mwembamba, ushindi mnene, lakini haujakuwa hivyo. Hiyo yote inatokana na kwa sababu leo wana Yanga wengi wanalalamika, lakini hawajui kwamba leo kocha amecheza tofauti. Mfumo wa kocha leo umekuwa ni mfumo wa tofauti kuliko mechi zote alizocheza tangu kaja Yanga.
Utofauti ulikuwa maeneo gani pengine?
Utofauti wa leo ni baada ya Yanga kucheza na mabeki watano, kwa maana ya kwamba mabeki watatu wawili wanakuwa kama back wingers wawili ambao ni namba 2 na namba 3, lakini amecheza na mabeki wakati watatu. Kwa hiyo tukiwa tuna mpira tunacheza na mabeki watatu, tukiwa hatuna mpira tunacheza na mabeki watano. Kwa maana ile imebidi kocha auwe safu ya kiungo ya ushambuliaji ili aweze kuongeza beki huku nyuma. Umenielewa? Kwa maana yake Mudathir amesacrifice Jobu kucheza au Mwamnyeto kucheza au Baka kucheza pale kati ili Pacome arudi kati kucheza namba ya Mudathir. Yanga wanacheza juu na forward mmoja ambaye alikuwa anakabwa na mabeki wote watatu wakati wa Al Ahly. Kwa hiyo ni ngumu kwa kiasi hicho kwa sababu ya aina ya mfumo tuliocheza. Mfumo huo ni kwa sababu Yanga leo wameamua kuheshimu Al Ahly. Wakaamua sasa kutokana na makosa tuliyopata mechi iliyoisha, leo wakaamua sasa kurekebisha. Kucheza zaidi kwa kujilinda kuliko kushambulia.
Yanga kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana kama mechi ilikuwa imewakataa mapema kabisa, akiwemo Aziz Ki, Max Nzengeli, na hisi ni kwa sababu ya mfumo kama ulivyozungumza. Unadhani nani alikuwa mbadala wa hao wachezaji kwa haraka haraka?
Kwa Nzengeli, mbadala wa Nzengeli haraka haraka alikuwa ni Pacome. Sisi tutasogea kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka kwa mbadala wa Nzengeli alikuwa ni Pacome. Alikuwa kwa mbadala wa Nzengeli alikuwa ni Mudathir kwa haraka haraka. Ili Mudathir anakuja kukava nafasi ya Pacome Zouzoua ili Pacome aweze kuongeza nguvu. Aziz Ki alikuwa anacheza na mchezaji mmoja tu mbele ambao ni Mzize. Mzize akiwa anakabwa na wachezaji watatu tofauti, mabeki watatu. Ilikuwa ni ngumu kwa Aziz Ki kuweza kucheza. Yanga wamecheza mechi nyingi za ligi pamoja za kimataifa wakicheza wachezaji watatu mbele, Pacome, Nzengeli na Aziz Ki. Kwa hiyo Aziz Ki hatumlaumu kwa sababu wale wachezaji wote wawili Nzengeli pamoja na Pacome hawakuwepo pale juu. Alikuwa anacheza peke yake. Mpira unaofuata baada ya kuchukua ni kumwangalia alipo Mzize, na Mzize alikuwa amekabwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kwa mechi ya leo.